Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo mchezo huu tunaona unachezeka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na uwanja huu upo katika mkoa wa Tabora. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu Simba Sports Club ana rekodi nzuri mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Katika misimu mitatu ambayo Simba Sports Club ameweza kukutana na timu ya soka ya KMC, basi amefanikiwa kushinda mechi zote sita ambazo wamekutana ndani na nje, yani nyumbani kwa Simba na nje ya Simba. Basi Simba amefanikiwa kuibuka na ushindi mechi zote sita ambazo amekutana na klabu ya soka ya KMC katika misimu mitatu tofauti. Kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba kwa upande wao wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na hawajapoteza mchezo wowote. Lakini kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa si nzuri kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa sababu watakwenda kukosa huduma ya wachezaji wao mashuhuri, ambapo wengi wanaanza katika first 11 ya Simba Sports Club. Kwa hizi si taarifa nzuri kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Ukiangalia Simba katika siku za nyuma walitakiwa kucheza na Kagera Sugar, lakini mchezo ukaahirishwa kutokana na wachezaji wa Simba kukumbwa na homa kali, mafua makali, kwa hiyo ikapelekea mchezo huu kuahirishwa. Lakini kuelekea katika mchezo huu vile vile kupitia kwa kocha Pablo Franco Martini, wakati akizungumza na waandishi wa habari ameweza kusema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ukiangalia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club bado hakijaimarika vizuri, kwa sababu ukiangalia amepata muda mchache wa kufanya maandalizi. Kikosi kiliingia katika mkoa wa Tabora siku ya Jumanne, na mara baada ya kufika siku ya Jumanne, Jumatano kikafanya mazoezi na Alhamisi kikafanya mazoezi ya kuchezea mpira. Jumatano alifanya mazoezi mepesi mepesi, na kwa upande mwingine siku ya Ijumaa ndiyo kipute kinapigwa kama hivi. Lakini kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu, hii ndiyo orodha ya wachezaji tishio wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ambao watakwenda kuukosa mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, mzee wa kukera. BM3 ifahamike kwa sasa yuko nchini kwao Ghana, na sababu iliyompeleka nchini kwao Ghana haijajulikana. Kwa hiyo Bernard Morrison anakwenda kukosa mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Mchezaji wa pili ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya KMC ni John Bocco. Hii ni kutokana na kuwa na bado anaumwa na hajaimarika fiti kama wachezaji wengine. John Bocco ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Mchezaji mwingine ni Erasto Edward Nyoni. Ifahamike Erasto Edward Nyoni ni mchezaji ambaye ni tegemeo ndani ya kikosi cha Simba. Kwa kusema kwamba tegemeo ni kiraka na uwezo wa kucheza namba nyingi akiwa uwanjani, lakini kwa upande mwingine ifahamike bado afya yake haijaimarika. Katika wale wachezaji 16 waliokuwa wakiumwa, Erasto Edward Nyoni naye alikuwa miongoni, lakini ndio hivyo naye bado anaumwa. Mchezaji mwingine ni Larry Bwalya. Larry Bwalya kucheza ni 50, kutokucheza ni 50 kwa sababu bado afya yake haijaimarika vizuri. Ukiangalia wakati Simba inasafiri kwenda Kagera, Larry Bwalya aliachwa Dar es Salaam, na ndio hivyo tena, Larry Bwalya bado anaumwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike mchezaji anaofahamika kwa jina Larry Bwalya ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Lakini ukiachana na Larry Bwalya, mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda. Ikumbuke mchezo wake wa mwisho kucheza aliweza kupata majeraha ikampelekea kutolewa. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda atakosa mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Huyo ni mchezaji wa tano. Mchezaji wa sita, sababu za kiufundi, ni golikipa Jeremia Kisubi ambaye amekosa namba ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji wa saba ni Abdul Swamadu ambaye amekosa namba ndani ya kikosi cha Simba, na mchezaji wa nane ambaye atakosa mchezo huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Duncan Nyoni. Duncan Nyoni ni orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini ifahamike sheria zinasema ni wachezaji 8 tu wa kigeni ambao wanahitajika kukaa katika benchi katika mechi moja. Kwa hiyo Duncan Nyoni tunaona kocha mtumii sana, kwa hiyo ni mchezaji wa nane ambaye atakosa mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji hao ambao watakwenda kukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya KMC, ambapo mtanange huu ni moja ya mchezo safi sana ambao watu wengi wanasubiria kuona ufundi wa kocha Pablo Franco Martin katika kuichekecha safu yake ya viungo, safu yake ya mabeki na safu yake ya washambuliaji ili aweze kuwapa raha mashabiki wa Simba Sports Club. Na mpaka sasa ninavyoongea katika michezo ya ligi kuu Pablo hajapoteza mchezo au hajapoteza mechi hata moja katika mechi mbili ambazo amecheza. Katika mechi tatu ambazo amecheza aliweza kudraw tu na Yanga. Hebu dondosha maoni yako kuelekea katika mchezo huu kutokana na Simba kuwakosa wachezaji wake nyota huo, unawatabiria nini katika mchezo huu? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.